Hiyo ni siku ya kupita maamuzi. Hiyo ni siku nzito sana, siku ya Kiyama. Ndio Allah anaizungumza katika sura hii. Yeye Maula al-Mawali anasema fakaifa, hali itakuwaje? Hali itakuwaje Waislamu? Idha jamaanahum, Allah anasema tutakapowakusanya walimwengu, liyaumin, katika ile siku la raiba fihi, siku ambayo subhana wakati anatuteremsha katika dunia alituagiza wattaku yauman turjauna fihi, mnakwenda duniani, duniani wala msiogope, ogopeni siku ya kurudi. Tupo eh? Anatuambiaje Allah tuogope siku ya kurudi? Anatuleta duniani, anatuambia msiogope kwenda duniani. Kwa nini tusiogope? Mwenyezi Mungu katika surati al-Baqara anatuambia imma yaatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum. Hakuna sababu ya kuhuzunika katika dunia. Shafahamu? Hakuna sababu ya kuwa na hofu katika dunia ikiwa tutaufata muongozo aliyouleta Allah. Ndio pale tunapopiga mfano, aliyotengeneza Panado ameandika maelezo katika karatasi, akatia katika kile kiboksi cha chupa ya Panado ya maji au katika kile kipaketi kilichowekwa Panado za vidonge, akaeleza maelezo. Hata ukiwa na homa ya kiasi gani, utaratibu wa kula Panado ule vidonge viwili kila baada ya masaa 4. Sawa? Ukijifanya una wazimu, ukaamua kwa homa nilionayo kali, ngoja nichukue kichupa kizima nga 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 nga, au ngoja nichukue hii paketi nzima sijui ya 2000 ile, ukaamua kuvitoa mule, ukaamua kunywa vyote. Sasa Panado si dawa kwako, ishakuwa sumu na itakuua. Ndio maana hii dunia alipoiumba Mwenyezi Mungu akatuletea haya kitabu hiki. Ametuletea kitabu hiki kwa sababu gani? Ili tuweze kupata salama ya kuishi katika dunia. Sasa ndiyo akatwambia mnakwenda duniani, imma yaatiyannakum minni huda, nawaletea muongozo, faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lakini akatwambia wattaku yauman turjauna fihi ila Allah. Hii ndiyo siku ya kuiogopa. Baba yangu jiulize, kaka yangu jiulize, ndugu yangu jiulize, kaa na familia yako mujiulize, kuna safari ya akhera wanangu, tumejiandaaje? Kuna safari ya akhera mke wangu, tumejiandaaje? Mwamshe saa 8, alafu mwambie mke wangu na jambo nataka kukuzungumza. Ye moyo utampiga, labda anahisi kama umemfumania fulani Tampiga moyo pa, mboni saa hizi mume wangu tulia. Au anadhani labda anataka aachwe, anakupenda sana, alafu umemwamsha saa 8, hapa pana talaka nini? Naambia tulia, alafu muulize mke wangu, Mungu katwambia sisi tuiogope siku ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe tumejiandaaje na safari hii? Kama akiwa mke alokuwa hana maana, ebo kuniamsha katika usingizi wangu mie, kumbe kwa jambo hilo, huyo mwanamke ikiwezekana hafai. Umefahamu eh? Hafai. Ikiwezekana huyo hafai. Tayib, fakaifa idha jamaanahum, hali itakuwaje tutakapowakusanya walimwengu, liyaumin, katika ile siku, la raiba fihi, siku hii kupatikana kwake hakuna shaka. Waislamu, hii siku ipo. Sawa. Wanufikha fi suri fa idhahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Jawabu litakuja, hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun.
Hii siku haina shaka ndugu yangu, jiandae, mambo yako yote fanya, lakini uwe na maandalizi ya peke yake kuiandaa siku hii ya Kiyama, siku ya kukutana na Allah jalla jalalu. Unakwenda kwa Allah, huendi na ukatibu mkuu wako, unakwenda kwa Allah huendi na ukurugenzi wako, unakwenda kwa Allah huendi na uwaziri wako, unakwenda kwa Allah huendi na ubilionia wako, unakwenda kwa Allah wewe abdun min ibadihi taala, wewe ni mja katika jumla ya waja wake Allah tabaraka wa taala. Utasimama watakaposimama waja wengine, hakuna zulia jekundu, umefahamu? Utasimama waliposimama wengine, hakuna kuwekwa utepe mwisho wenu humu. Utasimama waliposimama wengine. Tayib,